Karibu sana katika hadithi. Mimi ni Juma Ngoma ambaye ni mtunzi wa hadithi, mashairi, lakini vile vile ni mwalimu wa masuala yanayohusu mahusiano. Channel hii hapa ni mahususi kabisa kwa ajili ya kujenga, kulinda na kutetea mahusiano yako. Kwa hiyo ikiwa saa hizi unanisikiliza kupitia YouTube channel na hadithi, mashairi ni vitu ambavyo unavipenda, tafadhali sana subscribe channel hii hapa, alafu bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na kila video ambayo nitakuwa naipandisha mahali hapa. Lakini kama vile saa hizi utakuwa unanisikiliza kupitia radio, yani SUA FM, nakwambiaje, usihamishe station, baki hapo hapo. Lakini vile vile kama utakuwa ulipitwa sasa na zile sehemu zilizopita za hadithi hii hapa, na kushauri uingie saizi YouTube, andika Juma Ngoma PF, utakwenda kupata kuanzia episode ya kwanza mpaka leo. Tunapoenda kwenye episode ya 7, basi utakuwa unapata mwendelezo mzuri sana. Karibu na tutazame leo mambo yatakuwaje katika hadithi hii Dili Nono episode ya 7. Well, asante sana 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 rafiki, na tujikumbushe tu kidogo pale ambapo tuliishia kabla ya kuendelea leo. Kwa urefu zaidi utapata kama vile ambapo nimekuelekeza. Tuliishia pale ambapo tuliona sasa mtu mzima Swedi akiwa anavutana vutana na mama yake pale. Mama yake alikuwa hataki mwanaye aondoke nyumbani, lakini Swedi anahitaji kujitegemea mwenyewe anasema. Na mama yake akawa amempatia sharti kwamba kama unataka kuondoka hapa nyumbani, basi pikipiki yangu niachie. Na pikipiki ndo kitu ambacho alikuwa anategemea sana Swedi katika kujiingizia kipato. Sawa eh? Sasa tutaangalia leo kwamba itakuwaje, Swedi atakubali kuondoka hivi hivi aache pikipiki au ataendelea kubaki nyumbani ili aendelee kutumia pikipiki. Twende sawa. Msimuliaji wako mtunzi pia ni Juma Ngoma ambaye ndo huyu hapa, unaisikia sauti yake saa hizi. Oh, damu yangu, my blood. Pale pale ambapo tuliishia ndipo tunaendelea leo. Sawa damu yangu eh? Anasema kwamba alichagua Swedi kufanya maamuzi magumu kwa kubeba vitu vyake vyote ikiwa ni pamoja na begi la nguo zake, akatoweka nyumbani kwao kwa sababu ya kuhofia kipato kisichokuwa na uhakika, yaani kipato kile cha kuungaunga tunasema. Swedi aliamua kuishi na rafiki yake aitwaye Tobias ili waweze kusaidiana kulipa kodi na kusongesha gurudumu la maisha, mahitaji yao yale ya kila siku yaweze kupatikana kwa ushirikiano. Toby alikuwa anajishughulisha na mishemishe za ujenzi. Fundi mwashi huyo anasema mwashi ujenzi. Alikuwa anajenga majumba, lakini hata hivyo hakuwa fundi kamili, ila alikuwa ni msaidizi wa mafundi. Kwa hiyo kipato chake na yeye kilikuwa ni cha kawaida sana. Upande wa Swedi, baada ya kunyang'anywa sasa pikipiki na mama yake, alikuwa akitegemea sana kupata pesa kupitia kikundi cha Kangamoko, kile ambacho alikianzisha yeye, na hadi hapo walikuwa Wameshafanikiwa kufanya show mbili peke yake. Oh jamani, bado ilikuwa wana shughuli pevu kabisa. Nimeridhishwa na kiwango chenu, ingawa inabidi tubuni staili za kwetu za kwetu ili mkionekana kwenye shughuli moja itusaidie kupata mwaliko wa kutumbuiza kwenye shughuli nyingine. Sijui kama mnanielewa. Siku hii Swedi alifanya kikao na wacheza show wake, yani Rosie pamoja na bibi Swaumu. Wewe tuachie sisi meneja, tutakushangaza. Swaumu ambaye pia ni mpenzi wa Swedi alimtoa shaka, naye Rosie akazidi kumwahidi mambo makubwa. Uzuri ni kwamba wasichana hawa wote walipenda kile kitu ambacho anakifanya, walikuwa na vipaji vya kucheza. Oh, damu yangu, my blood, wanapenda kucheza hawa. Maendeleo yao kiujumla hayakuwa mabaya, ingawa kiliingia kipindi kigumu, kipindi cha mvua. Mvua hizi zilipoanza kunyesha, shughuli yani za vigodoro zikawa zinapatikana kwa tabu. Yani kilikuwa ni kipindi kigumu, unajua mvua zinavyonyesha basi mambo mengi pia huwa yanakwama. Kwa hiyo ilikuwa inachukua muda mrefu mpaka wapate show tena. Tobias naye alikuwa anakosa kabisa vibarua katika kipindi hiki, kwa sababu shughuli za ujenzi nazo zilikuwa zinasuasua sana. Maisha yakawa magumu. Lakini vile vile hiki ni kipindi ambacho wanatakiwa pia wapate chakula kama kawaida, walipe kodi ya chumba, yani ilikuwa ni baraa kwelikweli. Sasa tunaishije? Kila mmoja alijiuliza swali hilo. Kwenye vijiwe vingi vya bodaboda, wewe wanakufahamu, wewe unafahamika. Unajua unaonaje ukifanya mpango ipatikane pikipiki, tufanye kazi kwa mkataba, ndani ya mwaka mmoja hivi tukikomaa tayari tutakuwa na chombo chetu wenyewe na maisha yataendelea. Alitoa wazo hilo Toby, sasa rafiki yake Swedi huyu. Da, sikupingi Toby, wazo lako ni zuri sana, ila kipindi hiki mwenyewe sio nasikia na kushuhudia hali ilivyokuwa mbaya, hali inatisha kwelikweli kwa sisi bodaboda. Ilikuwa ni kauli ya Swedi iliyojaa wasiwasi kutokana na matukio ya wizi wa pikipiki uliokuwa umekithiri jijini Dar es Salaam. Bodaboda waliporwa pikipiki kila mara na wengine waliuawa na hao wezi waliokuwa wakiwapiga kabla ya kuwanyang'anya pikipiki zao. Kila kazi ina hatari zake. Tukiangalia hatari tu tutafeli, tutashindwa kufanya kitu chochote. Hebu tujaribu kuangalia faida zaidi kuliko hasara, alisema Toby, naye Swedi akakubaliana naye. Siku inayofuata walianza zoezi la kutafuta pikipiki, zoezi ambalo halikuwa gumu. Ilipatikana pikipiki aina ya Boxer mpya kabisa, na mmiliki wake alikuwa ni mwanafunzi wa chuo, binti tu hivi ambaye baada ya kupata mkopo kitu cha boom, yeye aliamua kununua pikipiki kwa ajili ya kufanya biashara ili aweze kupata pesa ya kujikimu na maisha ya chuo. Sasa hii hapa ni episode ya 7, damu yangu. Tayari tunaona wamefanikiwa kupata pikipiki hawa vijana na wanataka kufanya biashara ya bodaboda, lakini huyu bidada ni mwanafunzi mwanachuo, atakubali kuwapa pikipiki yake kwa mkataba au atalipana tu kwa kipande, mimi sielewi, lakini zaidi tutakwenda kufahamu katika episode ya 8 ya hadithi nzuri kabisa ya Dili Nono. Tutaangalia ni kitu gani ambacho kitaendelea ndani yake. Usikose, itakuwa moto kote.